Sikiliza ujumbe huu, mtu wa Mungu. Mtu aliyeokoka haitakiwi kuifatisha dunia. Narudia tena, mtu aliyeokoka haitakiwi kabisa kuifatisha dunia. Warumi ile sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, ndugu na wasihi kwa huruma za Mungu, itoweni miili yenu kuwa dhabihu iliyo bora ya kumpendeza Mungu, iliyo takatifu, na wala msiifatishe dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya. Nataka niseme ya kwamba mtu aliyeokoka haitakiwi kabisa kuifatisha dunia, nikimaanisha ukikuta binti au mama umeokoka, haitakiwi kabisa kuvaa visuruali, haitakiwi kuonekana kama mtu wa mataifa. Ndio maana leo watu wengi wanashindwa kuokoka kwa sababu ya hawajamtambua mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka, kwa sababu wote wanafanana. Na namna hii imepelekea watu pia kuanguka katika dhambi. Ndio maana ukikuta binti au mama anavaa visuruali, maana yake huo ni mlango wa mapepo, mlango wa kuzimu, ili kuangusha watumishi wa Mungu ambao hawana macho ya kiroho, ambao hawana hofu ya Mungu. Ndio maana leo kuna wimbi kubwa, na ukikuta mtumishi yote, iwe mchungaji, iwe nabii, iwe mtume, kanisa lake anahamasisha watu wavae wanavyotaka, wanawake wavae visuruali, waonyeshe mapaja nje nje. Manake yule ni mzinzi, anatenda kwa siri, ni roho ambayo inatenda kwa siri. Ukikuta leo tunaona, unakuta wengine mchungaji labda wa kike anasema mbele madhabahu na uaminisha watu wanawake wavae visuruali, na wengine ni wachungaji wa kiume wanaoaminisha washirika wavae visuruali. Manake ni roho ya kuzimu ambayo inatenda kazi kwa siri, ili roho ya zinaa iendelee kuangusha vijana wa baba wa mama. Na hii roho hii ukikuta wanawake kwa kuvaa visuruali na kuonyesha mapaja nje nje, na ni roho ambayo inatenda kwa siri kutoka kuzimu ili kuangusha vijana na kuharibu ndoa za watu. Ndio maana leo kuna uharibifu mkubwa sana. Ndio maana ni roho pia ambayo inazalisha. Ukikuta mama au binti anavaa visuruali, mwingine anavaa kitaiti, anatembea mbele za watu, anakatisha mtaa huku na huku. Ni roho ambayo inatenda kwa siri na inazalisha watu waovu, inazalisha watu waovu ili watu waendelee kuanguka katika uharibifu, kuanguka katika ubakaji, ulawiti, kwa sababu ya mwenendo mbaya. Nimekuja kusema ya kwamba wewe ambaye umeokoka kabisa na unakwenda mbinguni, badilika, badilika. Yesu amekaribia kurudi. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Tunza mwili wako, stiri mwili wako. Ukiokoka tunabadilishwa kuanzia ndani mpaka nje, mpaka mwenendo wako, tabia yako inabadilishwa. Kwa hiyo nimalize kusema kwamba tunayo safari ya kwenda mbinguni. Yesu amekaribia kurudi, lango limekaribia kufungwa. Badilika leo na uache kuifuatisha dunia, na Mungu awabariki. Mimi Pastor Musa Kilamba, share ujumbe na watu wengine. Amen, amen.